Polisi wanachunguza kisa ambapo mwalimu anadaiwa kujiteketeza akiwa shuleni katika kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu Batmo Kasau ana hayo na mengine kwenye mkusanyiko wa taarifa.
Inasemekana mwalimu huyu aliteketea kiasi cha kutoweza kutambulika, huku vitu vingine katika afisi hii ya walimu katika shule ya msingi ya Magemo, eneo bunge la Webuye Mashariki, vikisalia majivu. Inadaiwa mwalimu huyu alijifungia afisini na kujimwagia petroli kabla ya kujiteketeza baada ya kuzozana na wenzake muda mchache baada ya kupokea barua kutoka kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumfahamisha kuwa ameondolewa kwenye orodha ya walimu baada ya kudaiwa kumpachika mimba mwanafunzi. Biwi la simanzi limetanda katika kata ya Kiamugumo, eneo bunge la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, baada ya naibu wa chifu kuaga dunia ikidaiwa alidungwa kisu na mkewe kutokana na ugomvi wa nyumbani jana jioni. Mshukiwa ambaye ni mkewe marehemu alikamatwa na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kirinyaga, uchunguzi ukiendelea. Zaidi ya familia 2000 zinazoishi mtaani katika maeneo ya Mlango Kubwa na Ngara, kaunti ya Nairobi, zilipokea msaada na vyakula kutoka kwa wahisani. Wakenya wanaombwa kujitokeza kusaidia wasiojiweza msimu huu wa sherehe. Wakati huo huo, zaidi ya wafungwa 1000 katika gereza la wanawake ya Korinda, kaunti ya Busia, waliandaliwa sherehe ya kipekee na kutangamana na wageni wao kama namna ya kuwafanyia wajihisi kuwa sehemu ya jamii. Wahisani zaidi wanahimizwa na idara ya magereza kuwakumbuka wafungwa wakati huu wa sherehe za kufunga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Na huku Wakenya wakikaribia kusherehekea sikukuu ya Krismasi, madereva wametakiwa kuwa uangalifu zaidi barabarani ili kuepuka maafa. Gari hili lenye nambari ya usajili KCF 653Z linaloonekana kukiuka sheria kadhaa za barabarani lilipigwa picha na abiria katika makutano ya barabara ya Nairobi kuelekea Nyeri. Lilikuwa linaendeshwa upande usiofaa wa barabara, huku ikiwa lazima madereva wanaotoka upande wa pili kulikwepa licha ya kuwa ni wao waliokuwa katika upande unaofaa. Batmo Kasau, NTV.